Rabbil alamin wa sallallahu wasallam ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, watukufu mashekhe wote, viongozi akiwemo mzee wetu Sheikh Musa Azzan Zungu, naibu spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, maasatidha, madarueshi wenzangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bilhakika mawaidha yameshatolewa na mwenye maneno yake ni mzee wetu Sheikh Talib bin Ahmad Abdallah, ami yangu, lakini ni mzee wetu. Yeye atakuja kuhitimisha na kufanya summary ya haya yote yaliyosemwa hapa, katika maana ile ile inayosema kila siku, kila maneno yana wenyewe na kila maneno yana sehemu yake. Tatizo tulokuwa nalo ni kwamba kila mmoja katika sisi amejimezesha maneno na popote anaweza kusema. Hii sio sawa sawa. Yangu mimi ni kutoa taarifa tu ya kesho. Siku hizi hazifanani. Yupo Sheikh Abdallah pale namuona, Sheikh Abdallah Bawaziri, Sheikh wangu, Sheikh Talib, Sheikh Yusuf na mashekhe wengine, Sheikh Konsel Muhammad, Sheikh Ali Mbwera, tunaye Sheikh Abdul Hamid, Sheikh Abdul Hamid na wengine wote hawa. Na nyinyi na hakika mnajua kwamba siku hazifanani. Ni kosa kubwa kuzifananisha siku, jana kuwa sawa na leo, leo kuwa sawa na kesho. Lakini vita kubwa tunayopigwa hivi sasa, tunatakiwa tukubaliane na akili zetu, lakini tuache mipango ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni ugonjwa umeingia na imefika pahala basi akili zetu na ilmu zetu twaziona zina nguvu zaidi kutuamulia kuliko kile alichokisema Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hiyo si sawa sawa. Kuna wakati akili yako hata ukiionaje imekwenda na imetafawak, lazima ukubaliane na nini Mwenyezi Mungu anasema. Miongoni mwa maneno ya Mwenyezi Mungu, siku hazifanani. Warabbuka yakhluqu ma yashau wa yakhtaru, Suratul An'am. Na wala sio hadithi tukaitafutia je ni munkar au sijui nini. Hii ni aya. Tumswalie Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu anasema katika Suratul An'am, wa rabbuka yakhluqu ma yashau wa yakhtaru, tena kwa fi'lu mudhari, tufidu at-tajaddud listimrari ila yaumina hadha, Allahu yakhluqu wa yakhtaru. Mwenyezi Mungu anaumba atakacho na anaendelea kukitari na kuchagua hicho alichokiumba kiweje. Hiyo ni mpango ya Allah. Mungu anaendelea kuumba na anaendelea kufanya kuchagua. Kuna siku hizi ameziumba na amezichagua, hazifanani. Ukisoma katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu anakuambia inna arsalna alaihim rihan sarsaran fi yaumi nahsin mustamir. Kuna watu Mungu aliwaangamiza, akasema nimewaangamiza wale kwa kuwapelekea upepo wenye kelele ukawaua. Sikuwapelekea siku yoyote, fi yaumi nahsin, katika siku ya nuhusi, mustamir, inayoendelea mpaka leo. Ile siku ipo. Sasa unatakiwa ukae na wanachuoni wakwambie yaumu nahsi hii hapa, siku ya nuksi. Haya, kama wewe una sasa zinafanana, pinga hiyo. Na hii sio aya, sio hadithi, sio hadithi ukasema munkar, sio hadithi. Fi yaumi nahsin mustamir, Siku ya nuksi inayoendelea. Kwa hiyo wale wazee wakikuchagulia lini uoe lini usioe, usibishe, utakwenda na maji. Haya bwana. Nataka kuzungumzia habari ya kesho mimi, wala sio na mawaidha, lakini nataka niizungumze hiyo kesho ikoje. Sawa sawa. Siku hazifanani hata kidogo, kama vile hazifanani sehemu, kama vile tunavyotofautiana watu. Ndio kapanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tofauti. Watu wako tofauti, siku ziko tofauti, maeneo pia yapo tofauti. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alikaa, Mayahudi wale walikuwa wakipenda kumuuliza maswali, kumtizama huyu mtume au sababu kama unavyojua wale walitangulia kupewa vitabu na ilmu. Sasa kuna vitu wakawa wanavyo, wakataka kumtesti mtume, anajua hii au hajui. Mmoja katika maeneo hayo alija mtu mmoja akamwambia, hivi ni sehemu gani bora katika ardhi, sehemu bora kuliko nyingine? Umeona hiyo kwamba sehemu hazifanani. Mtume sallallahu alaihi wasallam pale anaulizwa swali lile, anatufundisha kitu kikubwa. Hakuwa akijua, Jibril hakuwa kumwambia kwamba ni sehemu gani bora zaidi kuliko nyingine. Akasema siwezi kujua mpaka nimuulize mwalimu wangu Jibril. Akaja Jibril naye akamwambia bado sijajua mpaka nimuulize fulani, imma Azrail au Mikail. Ndio akajibu kwamba sehemu bora duniani kuliko nyingine misikiti. Humu msikitini humu ni kipande bora kuliko kipande kingine, na huo msikiti wenyewe kuna vipande bora zaidi kuliko vingine. Pale mihrabu pale ni bora zaidi humo msikitini kuliko nyuma kule. Eneo la swafu ya kwanza msikitini ni bora zaidi kuliko swafu inayofuata. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, lau wangejua watu yaliyomo katika safu ya kwanza wangepiga kura ili kila mmoja apate vya pale. Bahati mbaya sisi kila mtu akija anaswali nyuma, atoka mbele sogea mbele, kwa sababu anaogopa kupewa fatha naye haijui, anaswali nyuma. Nataka kueleza kesho mimi. Mimi hapa na value kesho. Nimeeleweka vizuri? Sitoi mawaidha, nataka kueleza kesho ni siku gani. Mswalini basi Mtume Muhammad. Tumalize msikiti. Kullama dakhala alaiha Zakaria almihrab wajada indaha rizqa qala ya Maryam anna laki hadha qala hiya min indillah. Zakaria wakati amlea Mariamu, rasti mzee rasti, ilikuwa kila akiingia anakuta kule mihrabu kule kuna chakula cha yule bibi. Anamuuliza, wewe hiki umepata wapi? Anasema hiki kinatoka kwa Mungu, hiki kinatoka. Lakini ni sehemu gani? Qur'ani imemention sehemu, kullama dakhala alaiha Zakaria el mihrab, imemention pale mihrabu pale, sehemu tukufu. Leo bahati mbaya ndo kwenye ugomvi, ngumi zote msikitini zinaanzia wapi? Mihrabu. Yaani ukiingia pale kuwa makini, anaweza kukurukia mtu nyuma ana haja ya mihrabu. Sheikh Abasi, tuonane. Lazima ujikite pale mihrabu, ujikite. Sasa kila anapoingia pale mihrabu anakuta riziki. Sawa? Na yeye Zakaria alikuwa na haja zake, akauacha msikiti wote. Mungu anasema hunalika daa Zakaria rabba. Hapo hapo katika mihrabu Zakaria akajua hii sio sehemu ya kawaida hii, na haja zangu nitamuomba Mungu humu mihrabu. Ilikuwa akitoka anapata nafasi mihrabu, anasema maneno yake mpaka Mungu akamjibu. Mswalie Mtume Muhammad. Basi hata ya majumba yetu afanani haya. Nyumba inayosoma Qur'ani ni tofauti kabisa na nyumba isiyosoma Qur'ani. Mwenye Mtume anasema msiyafanye majumba yenu ni makaburi ikawa hamsomi Qur'ani humo, someni Qur'ani. Niwahi kukuta mimi katika moja ya mashehe waliolea, karibu anakufa, anamwambia mwanawe, humu chumbani kwangu humu mimi nikifa tahadhari nako, tahadhari nako, sio pa kuingia ovyo ovyo. Mimi humu nimesoma misahafu mara 60,000 nimemaliza humu. Sasa kaona mipango yako ya ovyo ovyo kafanyie huko, usifanyie huko. Nataka kuelezea kesho, sio mawaidha haya. Mimi haja yangu kueleza. Maana kuna watu wengine wakwambia siku aliozaliwa Mtume Muhammad basi hajui, haijui kesho wala haingoji. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio anatuelezea hiyo. Hata watu hawa hawafanani, sio kila anayetokea mbele yako sawa sawa na mwingine. Kala wahasha, utaumia, utaumia. Ndio maana tunatakiwa uwe na khushui na kila anayekuja kuwa naye na dhanna njema. Usimseme, usimdharau, ukampigia mahesabu wewe juu ya mafanikio yake na hasara zake. Sio kazi yako, ni kazi yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ngoja nataka kueleza kesho. Mtume Muhammad anasema inna lirabbikum fi dahrikum nini la nafahat fata'aradhu laha fa'asa ahadukum tusibuhu nafhatun, ndio failu hapo fala yashqa ba'daha abada. Inna lirabbikum fi dahrikum nafahat, Mungu amekupeni katika ulimwengu vipawa, bonus, tafuteni nafha. Nimemsikia Shekhe Pocho akizungumzia masala ya barakatin, nafahatin, sakanatin, sijui kama mnakumbuka wenzangu mawaidha yake akizungumzia habari za nafha hapa. Hizi nafha ndo nataka kuelezea kesho. Hizi nafha zimegawanyika, kuna nafhatun shakhsiya, nafhatun zamania, nafhatun makania, nafhatun halia. Lazima uzijue. Kuna mtu akitokea yeye ni nafha, asikufanye chochote, kiasi akikwambia tu assalamu alaikum, basi umeipata salamu. Akikuangamiza umeangamia. Inna lillahi ibadan idha aradu arada, Mwenyezi Mungu ana waja wake wakitaka naye hana budi, anataka. Na hapa wapo huwezi kuwajua wewe. Sirrullahi fi ibadi, siri ya Mwenyezi Mungu ipo kwa waja wake mwenyewe anao. Kwa hiyo nafhatun ndio ukisikia tu tumekwenda Lamu kumzuru Habib Saleh, ile ni nafha. Tumekwenda Komoro ni nafha. Tunakwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ile ni nafha. Tunamfuata mtu. Rudia katika kile kisa cha Abi Ayyub al-Ansari alivyotoka Uturuki baada ya muda mrefu Mtume sallallahu alaihi wasallam kufa, akaamua ngoja nije kutembea tu. Sawa? Kufika Madina moja kwa moja akaenda kaburini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaliinamia jiwe. Wakati ule utawala wa Marwan ibn Hakam. Sheikh Abdullah anajua Marwan ibn Hakam alikuwa ni mtu mkali, hakujua yule mzee ni nani. Kufika pale akamuinua, akamwambia unajua unafanya nini? Kugeuka akamwambia asante bwana. Sallallahu. Wewe unajua unachokifanya hapa? Akaambia jitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam au ataitu Rasulullah walam ati alhajara, mimi nimemjia Mtume, sikulijia ili kaburi, nimemjia Mtume. Ubku ala din la tabku ala din in waliyahu ahluhu bal ibku ala din in waliyahu ghairu ahli. Ambia mimi ndo mwenye dini wewe, mimi nimetoka huko sikulijia jiwe, nimemjia Mtume Muhammad. Nafhatun shakhsia. Basi kuna nafhatun halia, mpaka haya makoti ya Kuna koti ukivaa basi umevaa koti kweli. Lilikuwa la nani zamani? Koti la kuna sehemu nyingine mtu akitaka kutoka anatafuta kofia ya mtu wake fulani anaivaa. Khalid bin Walid alikuwa na nywele za Mtume sallallahu alaihi wasallam, nywele hali ya nataka kuelezea kesho. Kesho ukitaka kuijua vizuri, rudi katika kile kisa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameingia Madina, akawakuta Wayahudi wanafunga mwezi ngapi? Mwezi 10 mfungo 4. Akauliza hawa wana nini? Akasema hawa wanafunga siku hii kwa sababu ndiyo siku Mwenyezi Mungu alimuokoa nani? Musa alayhi salam, na akamuangamiza nani? Firauni. Basi wanafungia hicho tu. Musa kaokolewa, Firauni kafaje? Mtume akasema nahnu ahaqu bi Musa minhum, sisi tuna haki zaidi na Musa kuliko wao. Siku akafunga na akasema mwakani nitafunga nyuma kidogo nipate 9. Na ipo hadithi au haipo hiyo? Na sio munkar na karatun shadida, sio hadithi sahihi kabisa na watu wote wanaijua. Waman yu'adhimu sha'air Allah. Kwa hiyo kesho kama wale walifunga kwa ajili ya kuokolewa yule Musa alayhi salam na kuangamizwa, sisi kesho siku yetu ndiyo siku wulida alhuda falkainatu dhiya wafamu zamani tabasumu. Kesho ndio kesho. Niwaombe, nitaimba inshallah. Niwaombe tu, hebu turudi katika nafasi zetu. Kesho wewe ukiamka asubuhi, pia nyumbani kwako pamba pamba, sawa. Na kama una hela uliificha, kesho pika pilau. Amuoni wenzenu ikifika siku ile, na wala wana uhakika nayo, wala wana uhakika, lakini wanaweka maua. Jipambe kesho, mbona umetoka hivi? Ambia hadha yaum wulida al-Mustafa. Kuwa hivyo, kuwa hivyo. Basi hata una nguo mpya ile ile ya zamani, piga pasi vizuri, itie uturi. Mbona unanukia? Mwambie kwa ajili ya Mtume Muhammad. Kesho sisi pale baraza kuanzia asubuhi tutakuja na vitu. Saa 12 mimi nitakuwepo hapa Mnazi Mmoja hapa. Sheikh Abdul Hamid usikose. Upige ile juba lako jeupe. Sisi kulikuwa na wiki ya Mtume, hatutaki kurudia, tumeieleza sana, lakini tunaihitimisha kesho kwa kuanzia na zoezi la kuchangia damu. Tanzania ina watu milioni 60 na kitu. Wanaohitaji damu Tanzania ni watu 600,000 tu kwa mwaka mzima, lakini hawana nini. Sisi 63 sijui 62 bara na visiwani hatuna habari na hawa. Wakina mama wengi wanakufa kwa kukosa damu, watoto wadogo wengi wanapoteza uhai wao kwa kukosa damu, watu wenye ugonjwa wa saratani wengi wanakufa, watu 600,000 kwa mwaka mzima. Maana yake nini? Sisi tuliokuwepo hapa tu, kila mmoja akichangia damu, Tanzania haitokuwa na haja ya damu za watu 600,000. Sisi tuliokuwepo hapa tu, sio Kariakoo yote, wala sio Magomeni yote, wala sio Dar es Salaam yote. Tunawaomba Waislamu tujitokezeni, kama tunampenda Mtume Muhammad basi tujitokeze kesho. Ukisoma zile sifa tano za Mtume, kana yuinu ala nawaibi dahri, kana yuinu ala alikuwa akisaidia majanga haya. Tuambiane ukweli, hizi sallallahu alaihi na hizi kule imesomwa Girka, hapa imesomwa Bayati Mukhtalifa, ilipigwa hapa kidogo, alafu pale ikasomwa Rasti ikachanga, nimemsikia Giriki ikatembea tembea kule, nimemsikia hizi hizi wenyewe wanaita zina, ni mapambo tu, lakini hakika ya hizi ni vitendo vyetu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tujitokezeni kesho na nakma zetu, sawa? Toa damu, wapewe wengine. Tajudu binafsi wa anta dhaninu biha waljudu binafsi aqsa ghayatil jud. Mchana tutakuwa pale, niseme hii Kuna chakula kingi sana pale cha Mtume Muhammad. Lakini saa 10 baada ya kuswali alasiri tutafanya zafa kubwa sana Kariakoo hii. Tazama kidogo, tujitokezeni sote, tuseme ni inshallah, tuseme ni inshallah, kwa sababu kesho ndiyo siku ya Mtume Muhammad, usiku wake ule. Usiku baada ya isha tutakuja pale, tutaendelea na kummadihi Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kasida zetu na milango yetu na nyaadhi zitakazotokea pale. Kina Sheikh Talib watakuwepo, watatuasa bwana mkubwa huyu amekuja na habari ya swala, hatuswali na katukiswali sisi wake zetu hawa. Hebu tuondokeni na hii leo, tuondokeni na hii leo, tuondokeni nayo. Unajua wakati mwingine sisi tatizo haya mawaidha tunaona ni burudani, tunaona ni leo Mheshimiwa Zungu kasema kakwambia, hiyo ichukuliwe hivyo. Wewe unaswali na mwenzio swali, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum. Na wengi, mimi niliwahi kukaa nyumba moja bondeni kule nimepanga, tukitoka na mwenzangu naenda naye msikitini, anamuita mama Mwanamisi, angalia mlango vibaka bwana huku, sio na wewe uswali. Hii mawaidha makubwa sana haya leo, na wallahi Mwenyezi Mungu vyote hivi hawezi kuvikubali isipokuwa kwa swala zetu. Inshallah natarajia kesho asubuhi tutajitokeza kwa wingi, jioni tutakuwa kwenye zafa na usiku tutaujaza uwanja wa Mnazi Mmoja. Wa ma alaina illa albalagh mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Wal afwa minkum.
Alhamdulillah.